Dada Tuzo. Na niwashukuru mamodereta wote kabisa, na namwona ndugu yetu Emmanuel, namwona Emmanuel naye yuko katika nyumba. So nawashukuru wote na mzee wangu Dr. Slaa, nakusalimia mzee wangu, kusalimia sana. Ndugu yetu Libe ametupa common denominator ya matatizo katika nchi yetu na amesema ni haki, na ni kweli, that's a common denominator. Wale mnaojua hesabu wale, ukipewa hesabu ya nusu kujumlisha robo kujumlisha tano ya nane kujumlisha tatu ya nne kujumlisha moja ya sita, ili upate hesabu hiyo lazima utafute common denominator, yaani ni namba inayogawanya zile namba za chini zote. Ukishaipata ndio unaweza ukapata hiyo hesabu. Bila kuwa na common denominator huwezi ukapata hesabu forever. Na common denominator ya Tanzania inayosababisha mavurugu yote haya ni kwa sababu haki imechezewa, haki imechezewa, na wachezeaji wa haki ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ambacho kwa sasa hiyo serikali kwa sasa iko chini ya mwanamke
Jamani, ni mimi tu au nakatika katika hivi?
imechezewa haki ya kutoa mawazo.
Anakatika kweli, yani haiko vizuri. Bishop, kama unaweza ukakaa sehemu nzuri ambayo tukakusikia vizuri, unakata sana yani mazungumzo yako hayafiki, hayatufikii inavyotakiwa. Shukrani.
Hiyo kama sikika
Bado kidogo. Sasa hivi unasikika, sasa hivi unasikika, lakini kabla ya hapo ulikuwa husikiki vizuri, ila sasa hivi unasikika.
sijajua kama nasikika, sijajua kama nasikika.
Labda jaribu tena alafu tuone.
Ya, nimetoka sehemu fulani na natembea tembea hivi. Now I hope nitasikika. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kuhusu kile ambacho Libe ametuambia. Tatizo kubwa ni haki, haki ya kuishi imechezewa, haki ya kutoa mawazo imechezewa, haki ya kuabudu imechezewa, haki ya kuchagua viongozi tunaowataka imechezewa, haki ya kusafiri kule unakotaka kwenda nayo imechezewa. Yaani kila haki imechezewa, na msimamizi wa kuchezea haki anaitwa mwanamke Samia. Ndio msimamizi wa kuchezea haki ya Watanganyika anaitwa Samia. Kwa hiyo ni muhimu sana Watanganyika wakalijua hilo kwamba kuna huyu mwanamke anayependa anajifanya mzuri kwa Watanganyika, hana wote, hana uzuri wowote, na nitakuonyesha mambo fulani, but she pretends to be a good person in our country. She's not, she's wicked, lakini ana pretend, yani ni kama vile shetani Ni kama vile shetani. Shetani.
Ana pretend kuwa kama malaika wa nuru, ana pretend kuwa mzuri ili akumalize. Shetani ana pretend kwamba yeye ni mzuri ili akumalize. Ndio Samia alivyo. Samia na serikali yake ni serikali ya kigaidi. Unajua sasa hivi anasema wanaharakati ndio magaidi. Ngoja nikwambie, na yeye anisikie loud and clear. Mimi naitwa Bishop Mpemba, najulikana, sijawahi kujificha, na mimi ni rafiki wa CCM, ninawaambiaga ukweli na cha kunifanya hawana, lakini nawaambia ukweli na sitaacha kuambia ukweli, hata mkisikia nimekaa kimya muda mrefu kwa sababu na mambo mengi hivi na vile. Sio kwamba sipo, nakuwa na mambo mengi na mikutano mingi barani Afrika. Sasa inataka maandalizi makubwa sana, unaenda kuongea na watu wakubwa, it takes time to prepare yourself. So wakati mwingine ndio hivyo, President anafahamu. Back to my point. Serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Samia ni serikali ya kigaidi. Kabla sijaendelea, ndugu zangu, nimesikika au sijasikika hapo?
Kusikika.
Upo loud and clear, Bishop.
Yes, good. Ni serikali ya ndio, ni serikali ya kigaidi.
Mwanangikolo.
Why? Kwa sababu ina tabia, ina sifa, ina viashiria vyote vya magaidi. Kwa nini serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ya kigaidi? Ni kwa sababu ina sifa, ina tabia, ina viashiria, ina mwenendo wote wa magaidi. Swali linakuja, magaidi wakoje? Kwa sababu hatuwezi tukaisingizia tu serikali ya CCM tukasema ya kigaidi, wakati kumbe tunasema tu lazima tuangalie hao magaidi wakoje, alafu tujihoji maswali. Je, tabia hizo, sifa hizo, mwenendo huo, na CCM wanao, serikali ya CCM wanao au hawana? Haraka haraka, namba moja, serikali yoyote ya kigaidi ina tabia ya kuua, kutesa na kupoteza raia, na ndio magaidi wote jinsi, ndio kile ambacho wanafanya. Magaidi wanaua kiholela, wazungu wanaita arbitrary killing, arbitrary arrest. Wanateka kiholela and then wanaua. Sasa CCM wanateka kiholela, halafu wanaweka wapinzani gerezani. Ni serikali ya kigaidi. Wanatumia hofu kwa upana ili kunyamazisha wapinzani. Wana kitu wazungu wanakiita nini? Extra judicial killings. Extrajudicial killing, yani maana yake extrajudicial, maana yake ni mauaji ambayo hayatokei kupitia hukumu za mahakama. Okay? Yani mahakama haijahusika mtu fulani auawe. Okay? Okay? Kwa hiyo Anauawa bila ruksa au kuhukumiwa na mahakama, extrajudicial killings and death. Na ndicho ambacho CCM wanafanya, serikali ya kigaidi. Ni serikali ambayo imechagua kuwatisha raia wake ili wanyamaze. Magaidi wanatumia hofu kutisha watu wanyamaze. Orodha ni ndefu sana inayothibitisha kwamba yale yanayofanywa na magaidi ndiyo ambayo Chama cha Mapinduzi kinafanya. Nani asiyejua kwamba haya niliyoyasema yanafanywa na Chama cha Mapinduzi? Leo hii tunazungumza habari ya Mheshimiwa Lissu yuko ndani kwa kosa gani?
Ya uchumi no ama
Yuko gerezani kwa sababu ni mpinzani aliyepinga ushenzi, upumbavu na ushetani unaofanywa na serikali ya Samia.
Tanzanians tukaonekana
Kwa sababu yuko ndani.
kwenye historia.
Moyo wa kila Mtanzania, hususani wa viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mioyo yao inajua kwamba
Asante.
Tundu Lissu hana hatia, lakini kwa sababu ni mpinzani
Tokaje hapa
na anachokipinga sisi Watanganyika tunakiona ni muhimu kwa mustakabali, lakini Samia kwa sababu anajua kikitekelezeka kile ambacho Lissu anakipinga, manake ushenzi, upumbavu na ushetani unaofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi utafika mwisho.
ndugu zetu, Kama ambavyo kuna
Kwa hiyo kila sauti ya mpinzani inanyamazishwa, na moja ya kunyamazisha, number one, either wanakufukuza uwe nje ya nchi, ambayo sasa ni vigumu kwa sababu hata ukiwa nje ya nchi unaweza ukaandaa maandamano Tanzania na mapolisi wakajaa gerezani, wakajaa barabarani, wanazurura kwa sababu kuna watu wako nje wamezungumza.
madola, ina maana kiongozi
That's number one. Number two, wanaweza wakakunyamazisha kwa sababu wanakukamata kama hivyo, wanakuweka gerezani.
Wasiofahamu
Number three, wakiona gerezani haitoshi, wanachagua kukuua ili unyamaze, waendelee na ushenzi wao. Nani Mtanganyika asiyejua ya kwamba kitendo cha kumchukua mzee wetu Ali Kibao, kumchukua kwenye basi na baadaye kwenda kumuua ni kitendo cha kishenzi, kishetani na kipumbavu? Nani asiyejua? Ni nani amekamatwa kwa kitendo kile? Hakuna aliyekamatwa kwa sababu ni Samia aliyeelekeza ushenzi ule ufanyike.
mkatali sasa
Leo hii wanakamata Watanganyika, wanawafira ili kuwapa hofu wanyamaze, waendelee na ushenzi wao.
wa Chadema.
Chama cha mavi, chama kinachofurahia mavi. Lini umesikia Samia amechukia? Mwenyezi Mungu anasema kitu gani? Anasema lile lile unalopenda wengine wakutendee na wewe watendee hilo hilo. Okay. Kwa statement hiyo, kama Samia anapenda kufira, yeye anafirwa. Tulia pale, cha ujinga. Lile ambalo unapenda watu wengine wakutendee na wewe watendee. Serikali ya Samia inaua. Je, yeye atapenda watu wamuue mtoto wake Abdul, wamuue huyo Wanu sijui Manu, au wamuue yeye? Atapenda? Kwa nini aone uhai wake yeye na uhai wa watoto wake yeye kuwa ni wa thamani sana kuliko uhai wa Watanganyika? Itakuwa ni ujinga wa Watanganyika kunyamaza. Kiongozi kama huyu ambaye anajiita kiongozi anapodharau uhai wetu, kwa nini sisi tuheshimu uhai wake? Unapewa nafasi ya kuongoza kwa sababu ya kuwa protect, kwa sababu ya kupreserve na kwa sababu ya kupromote kesho ya raia waliokupa nafasi ya kuongoza. Wewe unakwenda kuwafira, halafu unageuka unatunga maneno kwamba hawa ni magaidi na kwamba kuna mbinu zimetafutwa za kuwashughulikia kokote waliko. Bwana, sisi tuko Marekani bwana, kwa rais wetu Trump. Hamuelewi bwana. Unafikiri Trump anakubali ujinga wenu, ujinga wao? Unafikiri dunia nzima inafikiria kama mnavyofikiria nyie, ufiraji na kuteka watu na kukosesha watu amani katika nchi zao? Unakuwa na kiongozi katika nchi ambaye anaona raha kuwatetea raia wageni kutoka nchi za nje na kuwatesa raia katika nchi yake. That's high level of stupidity. Yaani unakuwa rais katika nchi unasikia raha kuwatetea Waarabu, kuwatetea wageni kutoka nje, huku unatesa watu wako. Huu ni upumbavu wa kiwango cha sijawahi kuona mimi, sijawahi kufikiria. Unajua kuna wakati nakaa hapa tuzo
Ndio.
naambia kuna wakati nadhania labda nimezeeka sana yani au sio akili yangu imeharibikiwa jamani, nasikika jamani, kuna mtu alinichokoza hapa masimu yake, nasikika ndugu zangu.
Unasikika kabisa vizuri.
Kuna wakati nasema hivi labda akili yangu imekuwaje? Na yeye najiuliza hivi, yaani kuna wakati unasikiliza hawa wanajiita mawaziri wanaongea utoto, utoto katika nchi, utoto katika nchi. Tuna mawaziri, hakuna mantiki, hakuna wisdom, hakuna knowledge, hakuna understanding, hakuna vision. Nchi haina future. Kesho ya nchi unaijua kupitia kile ambacho viongozi wanazungumza.
Kwa hiyo sisi tuna kwa hiyo
Nimemsikia jana Mheshimiwa Ruto, Rais Ruto anasema in the next 30 years Kenya itakuwa first world. Na ukimwangalia anapozungumza unaona yuko serious. The guy is committed. Anasema in the next 30 years Kenya itakuwa dunia ya ulimwengu wa kwanza, which is possible. It takes leadership ambayo Tanzania huioni, kwa sababu leadership utaiona katika vinywa vya viongozi, kile ambacho kinatoka katika vinywa vyao unaona these people are serious na nchi yao. Wao sisi hatuna, hakuna seriousness, ujinga ujinga tu. Tutakuwa wajinga wa Tanganyika kuchezewa haki yetu katika nchi yetu na watu wachache. Ndugu zangu, huyu Samia kesho kesho kutwa hatakuwa rais wa nchi, lakini kumruhusu kutuharibia nchi kutasababisha madhara makubwa katika nchi yetu, na vizazi vyetu vitakwenda kuumia katika nchi yao. Ni lazima tukatae kwa herufi kubwa. Watanganyika mnaponisikia, lazima tukatae kwa herufi kubwa. Hata ukiwa mwana CCM, unanufaika nini na huyu mtu? Leo dunia nzima inaikataa Tanzania. Hata baadhi ya misaada ambayo tulikuwa tunapokea kutoka nchi mbalimbali leo haiji katika nchi yetu, kwa sababu nimewaambia kwa kurudia ya kwamba kuna sheria moja katika uongozi ambayo ukiivunja hiyo sheria unakutana na madhara yake. Kama ambavyo unapovunja sheria ya kawaida, hata kama ni sheria ya afya ya kwamba lazima unywe maji kila wakati, ukikataa kunywa maji ukawa unakunywa waini, unakunywa bia, unakunywa Sprite, unakunywa Fanta, unakunywa konyagi, baada ya muda utapata madhara katika mwili wako, kwa sababu mwili wa mwanadamu unataka maji. Kunywa maji ni sheria ya afya. Ukienda kinyume na sheria ya afya utakutana na madhara ya afya katika mwili wako. Lakini ukinywa maji unapata manufaa ya afya katika mwili wako. Kuna sheria ndugu zanguni, haibadiliki, inaitwa the law of buy-in. The law of buy-in kwa Kiswahili ni sheria ya kukubalika.
Sasa nikamwambia mtu I don't buy into your idea, yani maanake sikubaliani na hilo wazo lako. Kwa hiyo kuna sheria, the law of buy in, ambayo inasema people buy into the leader then the vision. Yani watu walivyo kokote duniani, sehemu yoyote, huwa wanamkubali kwanza kiongozi. Wakishamkubali kiongozi, ndipo sasa wanaweza wakakubali mipango yake, mikakati yake, maono yake, ajenda zake. Lakini lazima kwanza wamkubali mtu kabla hawajakubali mipango yake. It's the law of buy-in. Iwe kanisani ndio hivyo hivyo, msikitini ndio hivyo hivyo, kwenye kampuni, kokote katika nchi, kokote iko hivyo hivyo. They buy into the leader. They buy in the leader. Wanasema wamkubali huyo mtu kwanza. Wasipomkubali mtu, haijalishi anasema nini, hawatakubali. Ni sheria. Leo dunia imemkataa Samia, na sio kwamba wamemkataa kwa kumsingizia au kwa kumwonea, ni kwa sababu ziko sababu, na sababu kubwa katika zote ni kwamba Samia ameharibu haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dunia imejua hivyo, na kwa hiyo wanaanza kuzuia misaada kwa sababu Tanzania haikubaliki eti kwa sababu ina mahitaji yale na yale na yale. Tanzania inakubalika kwanza pale ambapo rais wa Tanzania anapokubalika. Ni sheria, the law of buy-in. People buy into the leader and then the vision of that country. Samia hakubaliki, halafu watu wameshika mabunduki wanamlinda asiyokubalika. Waswahili wanakuambia, na hii ni lugha ya Kiswahili Swahili, wanakuambia bwana, ni heri mtu mmoja afe, heri mtu mmoja afe kuliko nchi nzima kuangamia. Sikiliza, kama hiyo statement ni ya ukweli ya Kiswahili, then ni bora Samia afe kuliko Tanganyika kuangamia. And I am very serious. Kama ni kweli kwamba ni bora mtu mmoja afe kuliko nchi kuangamia, kama ni kweli, kwa nini mtu mmoja huyo asiwe Samia? Kwa nini watoto wetu, wajukuu zetu, wazazi wetu, mama zetu waangamie katika nchi yetu kwa sababu ya mtu mmoja ambaye dunia imemtema, imemtapika? Halafu sisi tunamkimbilia kwenda kumkumbatia na matapishi yake. Niliwaambia Samia amejipaka mavi mwenyewe kwa kuua Watanganyika, na amejipaka mavi huku anafurahia, anashangilia. Na kama na watu anawaita washauri wake, unasikia washauri wake na yeye mwenyewe ni wa shetani. Huwezi ukawakataa Gen Z. Gen Z ni zaidi ya 60% ya Watanzania. Atake astaki, Gen Z are here to stay. Kwa kiongozi yote mwenye akili nzuri angetafuta jinsi ya kukaa nao, na hoja zao sio nzito, zinakuwa nzito kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya kigaidi, haina mpango wa kutenda mema katika nchi yetu. Na nimewaambia kwa kurudia ya kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi iko perfected katika wickedness, ilishakamilika katika uovu. Na nikawaambia ya kwamba uovu mmoja huanzisha safari ya uovu mwingine.
Kwa hiyo sisi
Ni sheria. Ukishachagua kuwa mwovu ukafanya uovu mmoja, kinachofuatia lazima uje na uovu mwingine kufunika uovu uliotangulia. And that's what CCM are doing. They have been doing this for decades. Mfalme mmoja anaitwa Daudi, yuko ghorofani, akachungulia chini, nyumba za chini, ikulu, hajamuona mwanamke.
Mwanamke mrembo, figa imekaa vizuri, hajamtamani, hajatuma usalama wa taifa.
Tunapozungumza wala tusifikirie habari ya Zanzibar.
Bana, niletee bana. Sasa mimi namtaka yule mwanamke. Wakamwambia sasa itakuwa balaa, maana yule jamaa mwanamke yule mrembo sawa, lakini kaolewa, ana mume wake. Sasa tufanyeje? Wakakaa kikao usiku kucha, wanapanga jinsi ya kufanya ili ampate mwanamke. Tulia pale nikueleze wewe. Wako na usalama wa taifa, wanakaa wana strategies. Uovu. Ukiona usalama wa taifa wanakaa kupanga uovu, hiyo nchi imeshakwisha, haijitambui, imeshakwisha. Kwa Daudi amekaa yuko Ikulu na usalama wa taifa, wanaanza kupanga sasa, nitafanyaje nimpate yule, nimpate yule. Jamani, jamani, figa ile figa jamani, figa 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 figa, tamaa za mtu binafsi, mtu mmoja. Wakamwambia mfalme president, tulizana basi, President Daudi, sukuru down, tuanzishe vita somewhere, alafu huyu jamaa mume wake si ni askari, tutampeleka front line. Mawili, either auawe na maadui au sisi tulio nyuma tutampiga risasi, afu tutakuja kusema aliuawa vitani. And that's what they've been doing in our country. Wewe fuatilia Reverend Mtikila alikufaje? Wakasteji ajali kule Kibaha, alafu eti Reverend Mtikila eti ametua pale chini, alafu kuna Aisha wamepiga picha, alafu amevaa suti eti alipata ajali, eti ajali ya mtu mmoja. They have been staging wickedness for generations. Ndugu zangu, ni kukata story hiyo, wakapanga wakamaliza, vita vikaanzishwa, wakamchukua jamaa kamanda, wakampeleka mbele. Mawili, either aliuawa na maadui au walimpiga risasi kwa nyuma, hakuna anayefahamu, Biblia haijasema, lakini alikufa akiwa vitani. Baada ya kufa, si ndio akaja akamuoa. Alianza tamaa, akaja umbea na usalama wa taifa, wakatunga vita, jamaa akauawa, jamaa likaoa. Uovu mmoja huanzisha safari ya uovu mwingine. Nani asiyejua kwamba CCM wanatuua, wanatufira? Alafu anakuja mtu leo anasema eti sisi ndio magaidi. Sisi tunaotetea watu wasifirwe, watu wasiuawe, watu wapewe uhuru wa kuchagua viongozi wao, watu wapewe uhuru wa kwenda wanakotaka, kuabudu wanachotaka, watu wapewe uhuru wa kutoa mawazo yao. Yaani sisi ndio tunaonekana magaidi, ila wale wafiraji wale, anatoa hela kwenda kwa watu kununua mafuta kuwapaka watu katika makalio ili wawafire, yeye anaonekana ndio mstaarabu. Pumbavu! Haki inachezewa ndugu zanguni wa Tanzania, Watanganyika, Watanganyika hasa Watanganyika. Zanzibar si wenyewe wanaendelea kule, Watanganyika tutapata shida huko. Gen Z mna maisha marefu kuliko sisi. Chukulia kama kila mtu anaishi miaka 100, maanake sisi tumekaribia sana 100 kuliko nyie kufika 100. Kwa hiyo nyie mna muda mrefu wa kuishi. Swali linakuja, mtakubali ushenzi, ushetani na upumbavu katika nchi yenu? Kwa sababu hata Samia atakufa wakati nyie bado mpo. Hata leo akiwakataa ninyi ndio, yani nyie ndio mnakuja kushika serikali. Hata kama yeye hataki, yeye hajitambui, yeye hajielewi, ni ujinga tu. Yeye ni ujinga tu. Hata Kikwete hajitambui, ni ujinga tu. Kama safari ni wote kufika miaka 100, toa miaka 100 katika umri wako. Na Gen Z ndio ana miaka 20 na kitu 30, ana miaka karibu 70 mbele ya safari ya kuishi. Wewe una miaka 12, una miaka 7 ya kuishi. Alafu huyu mwenye miaka 70 ya kuishi unamwona hafai, eti umtaki katika nchi. You must be stupid. You must be stupid. Wewe ni mjinga. Na mimi naomba Gen Z msikubali ujinga huu. Tunaposema nchi ni ya kwenu, we are serious. Tunajaribu kuwafumbua macho ambao mnajua. Msiruhusu majitu mapumbavu katika nafasi za uongozi, sio ya kucheka cheka nayo. Kuna gharama ya kulipa.
Lazima kulipa gharama kupata kile ambacho unakitaka, kwa sababu hawa watu wamedhamiria ya ovyo. Haya, hamwajiriwi sasa. Anaajiriwa mtoto wa Mwigulu Nchemba, wewe upewi, hata kama una akili kuliko yule. Yes, wanawapeleka katika shule za Kiingereza. Kujua English haina maana kwamba ndio kuwa na akili. Kujua lugha sio kama ndio una akili. Akili ni uwezo wa ufahamu ambao mtu anakuwa nao, anaweza akawa nao hata kama hajasoma darasa moja. Sisi tuna mtu katika mambo ya Mungu anaitwa Smith Wigglesworth. Smith Wigglesworth mpaka anakuwa mtu mzima, anaoa, hajui kusoma na kuandika. Alikuwa ni fundi bomba tu, na anafunga mabomba, yani fundi bomba za bomba. Anakubalika, mnyenyekevu, mtu mpole, mtu mwenye bidii, anafunga, lakini alikuwa kusoma na kuondoka, kusoma na kuandika. Samahani kwa nimekatika. Smith Wigglesworth hajui kusoma na kuandika mpaka ameoa, lakini fundi bomba na anaongea Kiingereza, lakini fundi bomba. Alipooa ndio sasa anakuja kufundishwa kusoma na kuandika na mke wake, baadaye akawa mhubiri. Smith Wigglesworth, hakuna mhubiri aliyetikisa dunia kama Smith Wigglesworth. Fuatilia historia ya mambo ya kanisa. Smith Wigglesworth, powerful man from England. Na hajui kusoma na kuandika, lakini he shook the country. He shook his generation. Sasa eti kwa sababu watoto wao wanajua Kiingereza ndio eti wana akili eti kuongoza nchi. Wanaongoza nchi gani? Wamefanya kitu gani hao wazazi wao mpaka sasa hivi? Alafu wewe Gen Z upewi nafasi na utapewa, na utapewa kweli. Wewe utakuwa ni bodaboda tu. Ukijifanya kukauka ujeti wewe umetulia tu, watajua wenyewe. Na ni hivi wewe sasa hivi unafanyiwa hivi, fikiria mtoto wako atafanyiwa kitu gani? You must arise and fight kwa ajili ya generation yako. Kwa sababu mambo hayajileti yenyewe, bali mambo husababishwa kutokea. Ndugu zanguni, serikali ya CCM ni ya kigaidi. Wanaua, wanateka, wanafira, wanasingizia watu, wanatupa watu gerezani. Na sasa hivi jamani, ndio nashangaa, yani yamezidisha uongo na hawataacha, kwa sababu uovu mmoja huanzisha safari ya uovu mwingine. Ni maongo hujawahi kuona. Oh, kuna watu wanatuma hela, wanatuma hela kwa sababu kugawa, kuna mwingine anapewa milioni 100. Hizo hela zinapitia katika wapi? Benki gani? Zinapita katika boda ipi ambako ninyi mnajua zinapita, afu hamchukui hatua, afu mnakuja kutangazia kuna hela zinaingia kutoka nje. Zinaingia wapi? Mlizikamata lini? Mlikamata kiasi gani? Muhusika ni nani? Bank account ipi? Kwa benki ipi? Ilipita lini? Kutokea wapi? Mmechukua hatua gani? Hamwezi mkajibu haya maswali kwa sababu mnatunga uongo. Ninyi ni waongo, maongo. Baba yenu ni shetani, maana yeye ni baba wa uongo. Watanzania, Watanganyika, thibitisheni hasira, tukasirike, tukasirike. Mimi hapa nimekasirika, naomba naongea maneno mazito, nimekasirika. Naongea maneno ya hatari, nimekasirika. Ndicho ambacho naweza nikafanya kwa sasa hivi. Na wewe umekasirika katika lipi? Unachukua hatua gani? Hawa watu hawana jema na nchi yetu. Tusipojua hilo, ndugu zanguni, nchi inaishi. Nchi, sikiliza, nchi sasa hivi haipo, imeshakwisha nchi. Kila kitu wanapeana hawa watu, mtoto wa nani huyu? Wa Samia huyu Abuduru anapewa mali za Watanganyika, na sio Tanganyika tupo tunacheka cheka. Wanapita watu katika Tanganyika, mnajua kabisa hiyo biashara wanaofanya wanatuibia, alafu wanapita na magari yao, na nyie mmetoa macho mnacheka cheka. Vitu vinaondoka vinakwenda kwa manufaa yao wenyewe, ninyi hamnufaiki chochote, mnacheka cheka. Na tuna wanajeshi ambao ni wanajeshi wa jeshi la Wakongomani, liko tayari kwenda kumlinda Mkongomani asiuawe na M23.
Hawako tayari kumlinda Mtanganyika asiuawe na Samia, jeshi la Wakongomani. Halafu na sisi jeshi la wananchi. Wananchi gani? Ni jeshi la Wakongomani. Wakisikia M23 wanaua kule Kongo, utasikia wao wamepanda mandege, hao wanaenda. Lakini Watanganyika wanapotezwa, wanauawa, wanamwagiwa tindikali, wanafanyiwa ushenzi wa kila aina, hawachukui hatua. Wanakwambia mkiandamana hatutawalinda. Acheni kulinda, mlinda Mungu atatulinda. Tulikuwa na jeshi la Watanzania zamani, leo kuna jeshi la Wakongomani. Na nyinyi mnafahamu, mimi kuna wakati nimewasifia JWTZ, mnafahamu hapa hapa nimewasifia. Leo nawasifiaje katika hali ambayo naiona? Natafuta nini kuwasifia? Matendo yao yanathibitisha ya kwamba hawako pamoja na Watanganyika, wako pamoja na Mzanzibari Samia, na wako naye kwa sababu ya kile kile wanachofanyiwa Kongo. Wakienda Kongo si wanapewa hela, ndio wao wanaenda, hawaendagi bure kule, hawaendi bure, wanapewa hela. Kwa hiyo sasa wanamtetea Samia kwa sababu kawapa hela. Tuna jeshi la wapenda hela, halipendi wananchi. Imagine wananchi ndio wanatoa kodi ili upate hela, alafu huwapendi. Unakwenda kumpenda mtu anayeua hao wanaotoa kodi katika nchi yako. Something must be wrong in your medulla oblongata. Arise Tanzania, Tanganyika, kataa ujinga, kataa wenda wazimu, paza sauti, piga kelele, hakuna kulembesha maneno. Matusi yote kwa sasa yamekubaliwa. Baada ya ukombozi tutakuja kufanya maombi, Mungu atusamehe. Sasa matusi yote yameruhusiwa kwa sababu ni silaha za ukombozi. Poja kama kendo mwanangiko, critical thinker, gospel ambassador, mzee wa fumbua macho, anko mafanikio, engine submarine, mwana wa Afrika, mwana wa East Africa, nikiwasalimia tena kwa bashasha toka kona ya New York, taifa la Marekani, dunia isiyokuwa na malaria. Hoja kama kempe mwanangikuru akaya Bangladesh. Acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga.
Utaongea baada ya Bishop.
Zako.
Sasa mimi nitamkumbushia Samia na watu wake wote wa CCM kwa kumjibu, kwa sababu najua wanasiasa Tanzania pale hawawezi kumjibu. Sasa sisi inabidi tumjibu. Nilizungumza asubuhi hapa kwamba neno alilo wazungu wanasema evoke, kwamba wanaharakati ni magaidi. Sisi tunasema hivi, tunamjibu hivi Samia na watu waliomwandikia hilo neno, kwanza ni wapumbavu, pili ni wajinga, tatu ni washenzi kweli kweli, na nne hawana akili. Sasa tukijumlisha yote haya, maneno yote niliyozungumza haya, nilomalizia kwamba hawana akili kwa kuevoke kwamba wanaharakati ni magaidi, tunaanza mwezi wa 9 mwaka 2017 makao makuu ya Tanzania Dodoma, katika makazi ya viongozi wa serikali, kwa kutumia bunduki zao za polisi na risasi za jeshi la polisi walizozinunua kwa kutumia pesa za kigeni, walimpiga Lissu risasi 16 zilizomwingia katika mwili wake. Ushahidi upo Nairobi, Kenya. Risasi 6 zilizotolewa zina trace back ni za jeshi la polisi Tanzania. Sasa nani hana akili? Nani ni mpumbavu? Nani ni mjinga? Na nani hajitambui?
Na nani ni gaidi? Sirro anajua hilo, huyo aliyooza Magufuli analijua hilo, Samia unalitambua hilo jaribio la mauaji ya Lissu. Jeshi la polisi lote wanalijua hilo, jeshi la wananchi wa Tanzania lote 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 wanalifahamu hilo tukio hilo. Pili, mimi nitakuwa nazungumza hivi hivi sana, tuita sisi watu tunaopigania haki ni magaidi. Marehemu Ali Mohamed Kibao, Muislamu mwenzako na Mtanzania, kiongozi, baba, babu, nani aliyemchukua katika basi la abiria zaidi ya watu 50 walikuwemo ndani ya lile basi? Shahidi namba 1 dereva, shahidi namba 2 kondakta wa lile basi aliyefungua mlango kuwafungulia watu waliojitambulisha ni askari wakiwa wameshika bunduki za kivita na zilizojaa risasi za kivita. Nani ni gaidi? Marehemu Ali Mohamed Kibao, mpaka tunapozungumza sasa hivi hakuna mtuhumiwa, hakuna mtu aliyeshtakiwa, hakuna mtu aliyepelekwa mbele ya vyombo vya sheria Tanzania. Muliro analijua hili, Wambura huyu IGP wako analifahamu hili. Wote nyinyi ni wauaji na ni magaidi. Nani amemuua Soka na wenzake? Ni nani amewaua Soka na wenzake? Nani amemuua Mdude Nyagali? Nani amemuua Juma Kaswahili ambaye alikuwa anakuja hapa kwenye Sauti ya Tanzania na wengine tulikuwa tunaongea naye tunamsaidia? Nani amemuua Juma Kaswahili? Nani amemuua Mdude Nyagali? Wewe Samia, wewe Suluhu Hassan na waliokuandikia kuivoke hili neno wanaharakati ni magaidi. Sasa tujiulize swali, kama Maria Sarungi huyu anayekuja tu kwenye space anaongea, amemuua nani? Amempiga risasi nani? Amemteka nani? Amemfira nani? Huyu Mange huyu anaongea tu kwenye video, labda kwa sababu ya upumbavu wao, ujinga, watu waliomzunguka huyu Samia wanaomwandikia haya maneno, au labda anayatamka yeye mwenyewe kutoka kichwani mwake, labda ana matatizo ya akili, ana matatizo ya akili kabisa, kutamka neno kwamba wanaharakati wanaopigania haki ni magaidi. Hawajatesa mtu, hawajateka mtu, hawajafira mtu, hawajaua mtu. Sasa nimalizie kwa kusema hivi, nani alimteka na amemuua Polepole? Wewe Samia, wewe Suluhu Hassan, na wewe IGP, na wewe na nyinyi wakina Abdalla Bulembo mnamshauri huyo mama Samia Suluhu Hassan. Nani kama Polepole ni mzima anapumua, mpelekeni katika vyombo vya sheria.
Nyinyi si sio magaidi, sisi ni magaidi, wanaharakati. Mtapa sijui wanasema nini ile maneno ya Kiswahili yale ni mtapata mtapa nini sijui mfamaji. Sasa Kiswahili kinanisumbua hapa.
Mfamaji haishi kutapatapa.
Mfamaji aishi kutapatapa.
Asante.
Ndio huyu anaitwa Samia huyu na kina Bulembo hao, wakina Abdalla Bulembo hao. Hivi mlishawahi kuona wapi kiongozi kama rais anashauriwa na watu kama wakina Abdalla Bulembo ambao hawakufaulu hata mtihani wa darasa la saba? Hatujui walisoma wapi form 4, hatujui walisoma chuo gani. Rais anashauriwa, amezungukwa na matapeli wakina Bulembo hao. Ndio hii nchi ya Tanzania hii tulipofikia hapa. Maridhiano ya Zanzibar sitayazungumzia sana, nilizungumza kidogo tu asubuhi leo. Nafikiri hawa wenzetu hawa wa ACT wamejitoa ufahamu. Leo hii tunapozungumza hapa, tutarudi hapa, mtakuja kuniambia nilizungumza haya maneno. Wamejitoa ufahamu, wanafanya hivi vitu kwanza ni wa dini. Nimezungumza mimi miaka kadhaa ya nyuma hapa, wana matatizo ya udini makubwa kweli kweli, na wanajitoa ufahamu. Hawa wakina Jussa hawa walivunjwa miguu. Hawa wakina Jussa hawa wanaelewa dhahiri kabisa yule Hussein hakuchaguliwa na Wazanzibari. Hawa wakina Jussa wanajua kabisa mahali pameibiwa uchaguzi siku zote Zanzibar. Kinachowasumbua ni udini na unafiki uliojaa katika mioyo yao. Haya maridhiano haya waliyoyafanya, mtakuja kuniambia hapa mimi siku ya siku. Wamekuwa wapumbavu na wajinga kweli kweli. Sasa jana nilitoa nani hapa, nilitoa assignment, mwende mkamsikilize yule mzee wa Kinyarwanda. Niliweka hapa linki hapa, sijui kama kuna watu wamemsikiliza yule mzee ambaye aliondoka Rwanda 1961 kama mkimbizi, wakakimbilia Uganda, wakajipanga returning home. Tarudia 1961 wakati Tanzania imepata uhuru, kulitokea nani genocide vile vile, sio genocide, ilitokea mauaji kule, wakakimbia, wakakimbilia Uganda, wakasomea Uganda kule, wakaishi Uganda na Kenya kama diaspora, alafu wakafanya returning home. Sasa washakuwa watu wazima, wamesoma, wameelewa hizi tawala za kihimla, walifanya kila kitu tunachokifanya sisi hapa. Niliwapeni homework, mwende mkamsikilize yule mzee. Waliandika sijui United Nations, sijui US Senate, sijui US Congress, sijui European, sijui nini, sijui nini, na takataka zote tunazozifanya sisi hapa.
Kulikuwa kuna vyama vya siasa huko hapo Rwanda pamoja na DRC Congo kule. Returning home, waliamua kuchukua silaha na risasi. Niliwapa homework mkasikilize ile kitu, ni kama saa nzima. Wakina Jesa, sijui Jesa huyo, sijui Jusi, sijui nani, wanajidanganya. Hao wanaojifanya kwamba watafanya maridhiano wataka huku upande wa Tanganyika wanajidanganya. Solution ni moja tu. Wao wana risasi na bunduki, risasi na bunduki vile vile lazima sisi tuwe nazo, tunao return, tunaotaka ku returning home. Hayo ndio maridhiano yalifanyika DRC Congo, yalifanyika Rwanda, yalifanyika Uganda. Peace ya Tanzania mlinganishe na hii returning home ya DRC Congo na Rwanda, kina Kagame na huyu mzee. Tusidanganyane hapa. Hivi vyote tunavyofanya hivi ni akademia. Hii tunakuja tunaongea hapa, sijui tunakwenda kwa masenators, sijui tunafanya, sijui tunakwenda sijui European Union wanaweka vikwazo. It's academia. Practical ni kulingana na wao. Hakuna kitu kingine chochote. Museveni alifanya hivyo, Kabila alifanya hivyo, Kagame na wenzake walifanya hivyo. Returning home, tusipotezeane muda hapa.
Nilikuwa nasikiliza kwa umakini, nilimsikiliza filosofa wa kizazi chetu Askofu, nimemsikiliza Dr. Slaa, nimemsikiliza Dr. Patrick, nimemsikiliza Libe. Michango mizuri sana. Nimeangalia ile video ya Samia ikanikumbusha kitu kimoja. Mwaka jana tukiwa Berlin na Mheshimiwa Libe, tukiwa kwenye bunge la Berlin, kuna spika mmoja alipopewa microphone kuzungumza, alianza na salamu, na kabla ya salamu alisema hivi, "My fellow terrorists." Ukumbi mzima watu walicheka. Alianza na neno magaidi wenzangu. Watu walicheka sio kwa sababu neno ugaidi ni kitu kizuri, lakini walicheka kwa sababu wanajua ukiwa mpigania haki, mojawapo ya title ambayo unategemewa kupewa kadiri unavyoendelea kufanya kazi nzuri ya kutetea haki ni ugaidi. Huo ukumbi ulikuwa umejaa wapigania haki kutoka nchi zaidi ya 100. Na the fact kwamba hakuna mtu ambaye alionekana kushtushwa na kuitwa terrorist ni wazi, wote walikuwa wanajua kwamba unapopigania haki kuna majina utaitwa. Nelson Mandela alishawekwa mpaka kwenye listi ya magaidi hapa Marekani, na huyo huyo Mandela tulishawahi kumhost Tanzania wakati anafanya huo ugaidi wake.
Sasa Samia anatakiwa kuelewa kitu kimoja. Hawa magaidi hawa wa Kitanzania wanaungwa mkono na Marekani, wanaungwa mkono na European Union, wanaungwa mkono na Amnesty International, wanaungwa mkono na Human Rights Watchdog, wanaungwa mkono na wapenda haki na demokrasia na wapigania human right across the globe. Hao ndo magaidi wa Kitanzania anaokabiliana nao. Hao sio magaidi wa kawaida ambao unaweza ukawashinda kirahisi, kwa sababu wana kampani kubwa sana. European Union wamesimamisha misaada kwa sababu wanawasikiliza hawa magaidi wa Kitanzania. US ina reassess uhusiano wake na Tanzania kwa sababu imekubaliana na hoja za magaidi wa Kitanzania. Samia, utawashinda hawa magaidi. Hii statement ya leo, ndugu zangu wa Tanzania, inatuonyesha ni kwa nini tusifikirie hata siku moja kukaa kwenye mazungumzo na huyu mwanamke. Tusifikirie hicho kitu. Na vile vile hii statement imsaidie Samia na serikali yake kubadilisha hicho anachokiita maridhiano. Ni nani anataka kukaa chini kuongea na nani na magaidi? Nani anataka kunegotiate na magaidi? Kwa hiyo asituletee hii mialiko yake. Sisi ni magaidi, tumekubali kuwa magaidi. Asilete hii mialiko yake ya kutaka kuongea na sisi. Kwa nini yuko desperate kuongea na magaidi? Magaidi ni watu ambao inatakiwa wapigwe vita all over the world. Serikali ya Tanzania ina mabalozi, iwatumie mabalozi wake, itumie wanadiplomasia wake, ili hao magaidi hao ambao wako nchi mbalimbali, tuko hapa Marekani, tuko wengi, tukamatwe, ili iwekwe kwenye rekodi ya dunia kwamba kupigania demokrasia, kupigania haki za binadamu, kupigania utawala wa sheria kwa definition ya Samia ni ugaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu kiumbe ni beyond mtu ambaye hana akili, ni beyond mtu ambaye hana akili. Huyu ni muuaji, huyu ni gaidi ambaye hana support, anafanya ugaidi ambao hauna support sehemu yoyote ile duniani. Ndio maana leo hii anaogopa kusafiri kwenda baadhi ya nchi, kwa sababu anajua ugaidi wake aliyofanya Oktoba 29 na kabla ya hapo hauungwi mkono na nchi yoyote, hauungwi mkono na mashirika ya utetezi wa haki za kibinadamu. Kila anapofungua mdomo anatutengenezea mazingira mengine ya kumshinda. Kila anapofungua mdomo, watu ambao walikuwa wanafikiria kwamba tunamuonea, nadhani wanagundua kwamba hatuna makosa. Huyu siye mtu ambaye anatakiwa kuongoza hata kijiji. Hawezi kuandika historia ya Tanzania upya. Vijana wa Kitanzania waliingia barabarani Oktoba 29 wakipinga utekaji, Wa wenzao, wakipinga uchaguzi ambao hauzingatii katiba ya nchi, wakipinga hali ngumu ya maisha ambayo imesababishwa na serikali ya CCM. Hawakuwa na bunduki, hawakuwa na mabomu, hawakudhamiria kumteka mtu yoyote kama wanavyofanya magaidi, hawakudhamiria kumuua mtu yoyote na hawakuua mtu yoyote. Lakini huyu anayeita sisi leo magaidi aliua maelfu ya vijana ambao walikuwa hawana silaha, vijana zaidi ya 10 waliokuwa wamekaa kwenye banda la mpira Mwanza pale wanaangalia mpira wakiwa hawana silaha yoyote. Hao sio magaidi. Wewe uliowapiga risasi ndio gaidi. Maana ya ugaidi ni kuinstill fear kwenye maisha ya watu, ndio kitu ulichokifanya na ukathibitisha hivyo kwa kauli yako, kwa kuwaambia hao Wazanzibari wenzako, kama mnafanya mchezo nendeni kaulize wenzenu wa bara yaliyowakuta. Bara uliinstill fear kwa kuua Watanzania. Huko kwenu Zanzibar ukainstill fear kwa kuwaambia angalieni nilichokifanya bara. Na kwa hiyo fear ambayo uliwawekea, leo hii eti wanakaa kufanya maridhiano fake. Maridhiano ya kitu gani? Nyinyi wote mmeshiriki uchaguzi, ACT na CCM Zanzibar mlishiriki uchaguzi. Mlivyomaliza uchaguzi, naikumbuka kauli ya huyo Masudi Othman, na alipoitoa tu mimi niliongea hapa na kuna Wazanzibari walipanda kuja kunijibu. Niliwaambia nimesikiliza kauli ya kiongozi wenu, na kupitia hiyo kauli hiyo naamini Wazanzibari mmebadilika, sio wenzetu tena. Kwa sababu alisema hivi, kwenye uchaguzi huu hakuna aliyeshindwa wala aliyeshinda, walioshinda ni Wazanzibari. Akaambia Zanzibari ndio imeshinda. Hiyo kauli mimi nilitafsiri kwamba huyu bwana, na alikuwa anaongea hivyo huko Tanzania, Watanganyika wakiwa washauliwa. Nilijua kabisa hiyo kauli inaonyesha Wazanzibari wameamua kuungana na huyu muuaji kwa sababu wanajua mauaji ya Watanganyika somehow yataenda kuinufaisha Zanzibar, na ndio kitu ambacho tumekiona toka huu utawala wa Mwinyi huu ujipachike madarakani kwenye uchaguzi wa mwaka jana. Resources nyingi za Tanganyika zinapelekwa kuijenga Zanzibar. Wameua Watanganyika wenzetu, wanaiba rasilimali zetu, wanaijenga Zanzibar, na Wazanzibari wanafurahia hilo. Nimesikia kauli nyingi za Wazanzibari ambao zamani walikuwa wanapinga CCM, wanasema Mwinyi anaijenga Zanzibar, wanakubaliana na Mwinyi. Kwa hiyo leo hii tusikae hapa tukaanza kuumiza kichwa kuhusu suala la Zanzibar. Zanzibar wote ni kitu kimoja. Mauaji aliyoyafanya Samia kwa Watanganyika, wao wanaona wamelipiza kisasi cha Mkapa kuua Wazanzibari, na wanaungana na Samia kwa sababu dili lao ni kuibia Tanganyika waijenge Zanzibar. Na niliwaonya hapa, Kwamba hiyo route mliochukua sio salama. Sio salama kwa sababu nyinyi sio kitu kimoja. Zanzibari tunajua Waunguja na Wapemba sio kitu kimoja. Tumesoma sana historia yenu. Mtachinjana, wakati utafika mtachinjana. Lakini kikubwa zaidi lazima mjue kwamba damu ya Watanganyika ambayo huyu mama yenu huyo aliimwaga, mali za Watanganyika ambazo anaziiba sasa hivi kuzipeleka Zanzibar, hazitaenda bure, na pengine zinaweza zikawakosti uhuru wenu, mkawa koloni la Tanganyika. Ni lazima zilipwe. Mtalipaje? Tutajua huko mbele ya safari. Maandamano hayajawahi kuwa uhaini. Maandamano hayajawahi kuwa ugaidi. Kuipinga serikali sio uhaini, sio ugaidi. Tumesikiliza video moja ya huyu Kitila Mkumbo anahojiwa na waandishi wa habari. Kuna instance moja ambayo akiwa kiongozi wa wanafunzi alimwambia waziri aliyekuwa anahusika na Wizara ya Elimu kipindi hicho kwamba wanaomba milango ya ofisi yake iwe wazi na isipokuwa wazi wataivunja. Kwamba alimweleza hayo maneno waziri uso kwa uso. Mwandishi wa habari akamuuliza, kipindi hicho ulikuwa na uwezo wa kumweleza waziri ulichomweleza. Mtanzania wa leo anaweza akakaa mbele ya waziri akaongea kitu kama hicho? Sasa ukweli ni kwamba haiwezekani. Na kwa nini tumefika hatua hii? Hawa viongozi ambao wanatuongoza sasa hivi, wao wakiwa vijana kama alivyoelezea Kitila, walikuwa wanaweza kuikosoa serikali na walikuwa wafunguliwe mashtaka, walikuwa watekwi, walikuwa wauawi. Leo hii na maendeleo yote katika demokrasia ya ulimwengu, Mtanzania kumkosoa kiongozi wa serikali unapata hukumu ya kifo. Na Watanzania tunakubali kurudi nyuma kiasi hicho, kwamba mambo ambayo hayakutokea wakati siasa za vyama vingi zinaanza yanatokea miaka 40 baadaye. Tunauza uhuru wetu. Hatutakubali, hatutakubali. Wanamuuliza Kitila Mkumbo wa chuo kikuu, Kitila Mkumbo wa Chadema na Kitila Mkumbo wa sasa hivi wakikutana watasalimiana? Akasema sio kusalimiana, watakumbatiana kabisa. Akaambia lakini msitegemee nifanye mambo ambayo nilikuwa nayafanya kipindi hicho, kwa sababu mimi ni kiongozi wa serikali. Mimi kazi yangu ni kutetea serikali na kila mtu afanye kazi yake. Kipindi kile sikuwa serikalini, nilikuwa na hoji, nilikuwa nakosoa. Sasa hivi niko serikalini, mimi ni kuilinda serikali. Sasa kama mnajua hayo, kwa nini wananchi wanapohoji kuhusu serikali mnawateka? Kwa nini wananchi wanapokosoa serikali mnawateka? Wanafanya kazi yao, wao sio viongozi, hawana wajibu wa kutetea serikali. Kwa hiyo haki zetu zinakuwa violated na watu ambao wanajua, sio kwamba wanafanya kwa kutojua, wanajua na wanafanya makusudi. Ndugu zangu, Tusiposimama imara, huyu mama ameambiwa na watu wake kwamba anajua ana makosa na uoga wake unaonyesha kwamba anajua ana makosa, ila ameambiwa kwamba akikomaa aliowakosea akiwafanya wao ndo wamekosea, pengine atashinda. Sasa tunataka tumkumbushe watu wao wao walikushawishi kuhusu kumshikilia Mheshimiwa Lissu, na walikuambia kwamba ukimshikilia mpaka uchaguzi ukaisha, by the time uchaguzi umeisha, Lissu atakuwa amekwisha kisiasa. Kilichotokea ni nini? Lissu ameisha kisiasa au amezidi kupaa? Na sasa hivi mna scramble humo ndani, mnajiuliza mnafanya nini na huyu mtu ambaye mmempa umaarufu na mmemfanya amekuwa na nguvu zaidi. Sasa hii kutuita wanaharakati magaidi, msifikirie kwamba inatupunguzia nguvu. Ndiyo kwanza inatupa nguvu, ndiyo kwanza inatupa mambo ya kwenda kuwaeleza wanaotusapoti kwamba haka kama maka kanako waongopea kwamba kana uwezo wa kuleta makubaliano na maridhiano katika nchi, akana nia njema, kwa sababu kanaona kila mtu anayeipinga serikali ni gaidi, ni terrorist. Dunia ishakukataa, dunia itaendelea kukukataa, na as long as hauna support ya dunia tutakushinda tu, na siku tukukutia mikononi. Naomba ukaangalie video za nani za Gaddafi. Kaangalie video ya Gaddafi alivyokuwa anaburuzwa mitaani. Tutakuburuza kwenye mitaa ya Tanzania. Tutalipa kisasi cha ndugu zetu. Huwezi kuua watu ndani ya ardhi ya Tanzania alafu ukajiona uko salama sana. Utalipa damu ya ndugu zetu. Hakuna ulinzi, hakuna pesa itakayokulinda. Unazidi kutuimarisha. Endelea kutuita jina lolote lile unalotaka, lakini nakuhakikishia dunia itaendelea kuwa upande wetu na tutaendelea kuwa na nguvu zaidi na utaendelea kuwa weak. Nimemaliza.
Ameongea kaka Liberatus, kaongea mzee wetu Dr. Wilbrod Slaa, kaongea baba yetu Bishop Mpemba, kaongea Dr. Patrick, amemalizia kaka yangu Emmanuel Katili. Kwa kweli mmeongea vizuri sana nyote, lakini mimi niombe jambo moja na bado nalisisitiza hili jambo. Katika yote mlioyaongea yanajenga na yanaendelea kutupa nguvu, na haya maneno ambayo yanazidi kuongea huyu shetani Samia yanazidi kutufungulia njia sisi wanaharakati tulioitwa magaidi. Mimi naomba tufanye maandamano yetu yale ya tarehe 8 na tuliyoyafanya tarehe 7, tukiwa tunaendelea pia kufanya maandamano kwenye mitandao yetu. Mimi ni kuombe kaka Katili, ni kuombe kaka Liberatus, ni uombe uongozi wote wa Sauti ya Tanzania, nyote kaeni kama mlivyokwenda kaka Liberatus, kaka Katili na Fue, mkarudi hapa mkatupa feedback, mkatuelezea tufanyeje, tutume petition wapi, tutume wapi. Tunaomba huu udhaifu anaoutumia huyu Kibaka Samia pambania nchi kwamba ni magaidi. Sasa tupate njia itakayotusaidia kuelezea ulimwengu kwamba Samia ndio gaidi. Tuandike petition,
Tuandalie kitu chochote hapa, tuletee hapa, kiweke hapa, mtupe email wapi kitumwe, kila mtu aliyoko hapa kila siku ndani ya wiki 2, kila mmoja atakayekuwa anakuja hapa, tunapini hapa, tunasema jamani, hii petition tuliyoiandika ipeleke sehemu fulani, ipeleke sehemu fulani, ipeleke sehemu fulani, ipeleke sehemu fulani. Tutakuwa tunampiga ndani ya nchi na nje ya nchi.